Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amemtaka winga Ladack Chasambi asivurugwe na bao alilojifunga kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate, mchezo ambao ulichezwa Februari 6 mwaka huu 2025 katika dimba la Tanzanite kwa Raha. Winga huyo alijifunga bao hilo baada ya mpira mrefu aliyorudisha kushindwa kuokolewa na kipa Moussa Kamara na kufanya matokeo ya mchezo huo kuwa 1-1. Ahmed Ally amesema kuwa Chasambi anapaswa kukomazwa kiakili na kosa hilo alilolifanya. Na kusomea ujumbe alioandika Ahmed Ally kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa Instagram. Rasmi leo ndio umekuwa mtu mzima wa kimpira. Ingekuwa kimaumbile tungesema umebalehe hii leo. Matusi, kejeli na dhihaka zote utakazopokea leo ni ukaribisho kwenye ukubwa wako. Yasikutishe tamaa na wala yasikuvunje moyo. Karibu ukubwani. Umeumiza mioyo ya wanasimba, lakini wewe sio wa kwanza kwenye mpira. Wapo wenzio makosa yao yaliwanyima kombe la dunia. Kosa hili linakuongezea ukomavu. Hiyo ni sehemu ya ujumbe ambao ameuandika Ahmed Ally, lakini pia katika ujumbe huo amewataka mashabiki wa Simba kumsamehe na kumpa support mchezaji huyo, ambapo ujumbe huo uliendelea kwa kusema hivi: ndugu zangu wana Simba, najua tuna hasira na kijana wetu, lakini kila mtu kazini kwake anakosea, na tukumbuke kabla ya kujifunga alishaisaidia timu kupata goli, hivyo sukari na chumvi vimechanganyikana hii leo, na bahati mbaya chumvi imezidi. Tukasirike lakini tusimchukie, na kama haitoshi tumsamee na tuanze kumtia moyo. Kipindi hiki anatuhitaji zaidi sisi familia yake, kumtetea na kumpigania ili arejee kwenye utulivu wake wa kiakili na aendelee kuipigania Simba yetu. Tunapatia pamoja, tunakosea pamoja, tunajisahihisha pamoja na tunasonga mbele. Ujumbe huo umeandikwa na Ahmed Ally. Mpenzi mfuatiliaji wa Mbayu TV na mdau wa soka, una maoni gani juu ya ujumbe wa Ahmed Ally kwenda kwa Chasambi na mashabiki wa Simba? Tuandikie maoni yako katika ukurasa wetu wa YouTube, lakini subscribe katika ukurasa huu pia. Pale Instagram tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Langu jina ni Martin Mbilinyi, endelea kuwa nasi.